Anapewa wanawake wabaya wa sura, wale wavimba macho. Si unajua ukishakuwa na mke mbaya huku duniani hutaki watu wamuone. We mashia au ingia ndani kule, unatokeza tokeza nini? Hata watu wakikuuliza, "E bwana, huyu wife?" Ah ah, so wife. Lakini ukiwa na wife mrembo, utaka kila mtu utaka apite tu. Ah, shemeji yenu bwana huyu naye mpita huko, utakao muone tu. Na kama hajamuona unaanza kusema, ah, inshallah ni hizi tu stara za nikabu, lakini shekhe Allah kanipa, shekhe Allah kanipa kitu. Lakini ukiwa na vimba macho, ah, sababu ni hii imani tu leo na huruma nikaoa tu mtihani kweli yani. Sasa ukiwa kila kitu kina mahali yake, mahali ya kiamu laili kulala mapema. Ukitaka usimame kiamu laili, lala mapema. Na mahali ya mahuru la aini kiamu laili. Sasa wewe uoni aibu, mwezi hujai kusimama usiku, utasimama lini? Mashehe sasa hivi kina Shehe nanili Muharram Juma Doga sijui washaondoka, Shehe Amrani Kilemile washaondoka, kina Shehe Nasoro Bachu washaondoka, yani wale mashehe wazito wazito, Shehe Muhammad Suleimani kishaondoka juzi juzi, shekhe wetu aitwa Shehe Omar kaondoka, Shehe Mnyamisi kaondoka, yani wanazuoni wote wanaondoka, ndio mimi na wewe tutabaki. Nani anatamaa ya kubaki? Sasa hapo alipoondoka wenzio ndo wanapata hakika yake. Wewe dhukuru dunia tu kila siku, nitatoka leo, nitachomoka leo, nitafanya hivi. Kwa hiyo uwe na tamaa, pepo nitaipataje? Takuwa tayari inshallah, mustaidun inshallah. Ah, nimesahau kitu kimoja, pepo ya dunia hichi hakina maelezo. Kuna pepo moja ya dunia nayo nitaje, nayo inatengeneza pepo, lakini nafikiri haitengenezi pepo, si inakusababisha usiwe mzinzi. E bwana, kuna mafuta haya yanatokamana na kondoo. Kwanza kondoo ana siri eh? Allah anasema wa minal an'am la ibra. Sawa eh? Kwenye wanyama kuna mazingatio makubwa sana. Mashekhe, wanyama ni dawa kama hamjui. Sheikh Haidar, siku moja mchinje kuku wa kienyeji, alafu unajua kuku ana madini, ana dini, na ukilipata ni pesa kweli kweli, na linapatikana kwa firigisi. Hata ng'ombe, hasa yule kuku jogoo ana dini yule. Watu watafuta madini mpaka kwa nyoka. Sasa kuku yule, kwanza ile mafuta yake, ukiyapata mafuta ya kuku yana upikaji wake mpaka yanakamuka, ni dawa ya sikio lisilosikia dawa, sikio lisilosikia, sikio lenye kutokwa na usaha. Basi ukimdondoshea mtu matone umemwagua. Yaani mtu anasikia analia sikio sikio. Mafuta ya kuku ni dawa ya sikio. Dawa ya pili nambari moja ya vidonda ulcers chronic, vidonda vya tumbo ambavyo vimemsababisha mtu anazimia, vimemsababisha mtu mpaka katokwa na maradhi ya bawasiri. Dawa ya kumponyesha kwa ndani ya nusu saa vikakauka. Basi ile firigisi ya kuku unaipasua, alafu unachuna yale maganda yake ya ndani. Baada ya kutoa, utaikuta ina mawe mengi, ili usipate appendix. Unaitoa ile, unaianika juani, afu unaisaga. Ukiisaga mtu achanganyiwe, anywe pamoja na uji, khalas, vidonda hakuna tena. Yani dawa ya hatari sana hiyo. Kwa hiyo mtu yoyote, na hii dawa hata madaktari wanaijua wa kifamasia wanaijua kabisa. Na dawa ninazokuelekeza hizi unajua India wanajua sana dawa, nchi ya India na Kongo. Hizi dawa ninazokuambia hata ukiingia kwenye internet unazikuta. Kuna Aliamza, kuna dawa inaitwa Aliamza, ukienda pale Kariakoo. Aliamza watu hawajaijua Sheikh, yaani ni dawa ya corona hatari. Yaani unampa mtu asubuhi, jioni anafanya shughuli zake. Aliamza sema ni dawa, changamoto yake mwenye ulcers inamwamsha. Na Aliamza ni dawa ya pressure, yani inashusha pressure faster. Aliamza inakuja wezani wake kama habat soda ya Somalia, mafuta ya habat soda ya Somalia. Mtu yoyote mwenye moyo wenye tundu khalas, au moyo mkubwa, hata kama ilikuwa apandishwe gari apelekwe India, sijui ndege, aendi tena akipata habat soda ya Somalia. Na Mtume kasema pale hatari ile kitu ile habat soda.
Ah, salala. Hey. Habat soda, Mtume asema habat sauda ushifau likulli da. Habat sauda, kuna kitu kinaitwa sabqul yadi au sabqul lisan. Mara nyingine vitabu vinaweza vikakosea, kwa hiyo tashihi ni akili yako. Kuna mtu mmoja alisoma sehemu akaona hayatu sauda shifau likulli da, yani pale nukta zimezidi au zimepungua. Baada ya habat sauda, yeye kaona nyoka mweusi ni dawa, akaingia porini asema mwaka wa 10 baba anaumwa, Mtume kasema habat nyoka mweusi ni dawa. Akamtafuta nyoka mweusi akampika supu, akaenda kumlisha mzee wake akamuua. Habat sauda, habat sauda inapandisha CD4, maradhi yote baridi, ikiwemo stroke, ikiwemo HIV inaondosha. Hata mtu ambaye ana uwalaza, yule ambaye ndege imekuja ilitaka kutua hapa ikaondoka na hizi, wenyewe wanaita kipara cha pesa. Pesa gani bwana? Kwa hiyo mwenye uwalaza apake mafuta ya habasoda, nywele zake zitamea haraka sana. Hata watoto ambao nywele hazitoki. Lakini niongeze mabinti ambao hasa Waarabu nywele zao wana tabia za kunyonyoka nyonyoka, eh? Kuna wadudu wa nashrun. Anashrun ni mba, wanakula nywele, wao wanajua zinaibiwa na wachawi. Haziibiwi na wachawi. Wapake kichwani mwao mafuta ya habat sauda. Habat sauda ni mafuta hata wewe itakiwa unywe, ni tiba nzuri sana. Kwa hiyo vile vile mafuta ya kuku kwa ajili ya sikio, lakini pia vile vile kwenye ngamia kuna dawa nyingi sana, maziwa yake na kila kitu chake. Nimesema ina madini mengi, madini mengi niliyataja vitamini zote darasa zilizopita, lakini pia sasa hivi 70% katika dunia wanakunywa maziwa ya ngamia. Bwana, maziwa ya ngamia pia ni kinga ya maradhi yanayopatikana kwa njia ya kujamiiana, ukimwi, UTI, gonoria. Lakini pia inaleta breki za mkojo. Wale watu wazima wanaosumbuliwa na mikojo wanywe maziwa ya ngamia. Lakini pia mbali ya yote, maziwa ya ngamia pia yanatibu na ugumba kama unavyoona asali. Sasa kondoo ana dawa, ana tiba, na mbuzi pia, na tende zote hizi, na kitunguu saumu. Kitunguu saumu kinatibu maradhi 40. Mtume alikikataa yeye, anasema ana unaji. Aba Ayyub al-Ansari anaitwa Zaid bin Khalid alimletea Mtume chakula kikaa kina mmea wa saumu, Mtume hajala. Asema ana unaji, chakula kizuri, lakini mimi nazungumza na malaika, nazungumza pia na watu, sifai kuwa na harufu. Fa antum fakuluhu, nyie tumieni, kuleni. Basi kitunguu saumu ni tiba ya maradhi 40. Miongoni mwa maradhi, mimi natengeneza dawa ya kushusha presha. Miongoni mwa dawa zake naweka mchaichai ndani yake, naweka mremela ndani yake, naweka vitu vingi, haikosi nini? Haikosi kitunguu saumu. Kitunguu saumu ni tiba hatari. Hata mtu mwenye presha ale vitunguu saumu. Pia mwenye malaria isoisha zile homa, namwambia hivi, aponde kitunguu saumu anywe jagi zima, yani ile homa inaondoka hapo hapo. Alafu kitunguu saumu pia inaondoa sumu mwilini, mapoison ni mengi, sumu zinaondoka mwilini. Kwa hiyo katika mimea, katika wanyama kuna dawa. Lakini sasa dawa nyingine hii jamani, ajibu sana hii dawa bwana. Kwanza aloniletea Mungu amzidishie kila la kheri. Hii dawa inatengenezwa na vitu vitatu tu Sheikh. Ule mkia wa kondoo dume ule unachujwa, ile mafuta yanamiminika yale. Yale mafuta yakishamiminika, ule mkia wenyewe ukishakauka, katikati yake kuna mfupa. Ule mfupa unapondwa pondwa, unasagwa, unakuwa unga. Ukishakuwa unga ule mfupa, zinachukuliwa zile kwato zake. Zile kwato zake japo vinaikwa na idadi yake, zinapikwa nazo, zinatoa mafuta japo machache, lakini hatari hayo mafuta. Mchanganyiko ule unachanganywa. Ukishachanganywa, kuna baadhi ya vitu vya kuchanganyia kukata ile harufu kali. Sasa ikishakuwa hivyo, hii dawa ni dawa ya maradhi yafuatayo. Kama utaweza kunywa, Ukiwa na vidonda vya tumbo khalas, kama hupati choo khalas. Lakini pia ukiwa na maumivu ya popote, goti au mgongo, ukipaka muda huo unasikia nafuu. Lakini sasa special yake tumeitengeneza kila mwanaume ambaye hii ni 2 in 1. Mtu yoyote anafanya haraka katika tendo la ndoa, na jamanini, nikwambieni dawa nyingi zipo za kuongeza nguvu, lakini zile dawa za kumsababisha mtu kukawia nyingi zina shida kidogo. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anafanya haraka, hii dawa nusu saa ni nyingi, muda huo huo apake, afu ajisafishe, aingie kitandani mwake, majibu hapo hapo ashayapata. Alafu maajabu yake Allah, hii bila kunywa, ile kupaka kwake tu pia inaongeza appetite kweli ya tendo, yani lazima ajione tofauti. Hii mtu akitumia akawa hajaona tofauti, sema ah, kumbe Sheikh Osman naye chenga. Hii hapa hii naipa asilimia zake hii. Kwa hiyo hii nimefurahi kwanza kwamba haina side effect yoyote, lakini pia ni ukombozi wetu. Hii aibu, ndoa zinatingishika, ndoa zinayumba, ndoa hazipunguzi na pesa tu. Mkwara wa pesa mbali, wewe ushaanza kuambiwa kwani mimi nimefuata kula hapa kwetu nilikuwa sili. Hii hapa. Kwa hiyo hii nayo tumetaja mambo ya pepo na sisi tunataka pepo, pamoja na hii pia itusindikize peponi vile vile. Inaitwa hurufu mbaham. Maelezo yake anasema dawa kiboko ya wanaume. Aha, alafu anasemaje hivi? Ah, imeandikwa kimakeke, sema la mabita, hakuna kulala, mafishi naum. Imepigwa Kisaudia na Kimasri, la mabita mafishi naum. Alafu inasema hivi, hakuna kulala, kuchelewesha hadi lisaa. Eh bwana, hadi lisaa bwana. Alafu kuzidisha hamu ya kurudia, alafu kuimarisha maumbile barabara. Huyo ameandika barabara barabara, kutoa kibamia na kuweka dushele. Allah Allah Allah, alafu kuwa kijana mpya. Msiniombe, nasema tu, msiniombe, nasema tu. Baada ya kuyasema hayo, ndugu zetu waliokuwa mbali, chukueni namba hizi hapa, na sisi hivi sasa alafu tupate kusali. Hii hapa inshallah khair. Hii hapa namba hizo tushazipata. Baada ya kuyasema hayo, tukome hapa, tuseme wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Chuma amelala.